Miezi mitatu baada ya maandamano makubwa dhidi ya serikali nchini Kenya, shirika la haki za binadamu Amnesty International limewasilisha ombi leo Alhamisi ili kuundwe tume itakayochunguza vifo vya watu kadhaa kutokana na polisi kutumia nguvu kupita kiasi kinyume cha sheria wakati wa maandamano. Katika kikao na wanahabari, Amnesty International limethibitisha kupata ushahidi kuwa polisi wa Kenya walitumia kinyume cha sheria silaha hatari pamoja na zisizo hatari zaidi, ikiwa ni pamoja na gesi ya kutoa machozi, maji ya kuwasha na marungu. Pia polisi wa Kenya waliwarushia mabomu ya machozi waandamanaji, watu waliokuwa wakitoa huduma muhimu kama vile madaktari, kuwakamata na kuwapiga kiholela waandamanaji wa amani.
Today marks 3 months since the June 25th protests. Over 12,000 people have signed an Amnesty International petition calling for a judicial commission of inquiry and accountability for the deaths and the injuries arising from the use of unlawful police force against protesters in Kenya. The use of unnecessary and excessive force against protests led to the killing of at least 6 people and the injury of hundreds. As we know, the right to protest in Kenya is protected under the Kenyan Constitution. It is unacceptable that rather than facilitating and protecting protesters, police resorted to deadly force.
Haya yanajiri baada ya kina mama, wazazi na waandamanaji kukusanyika nje ya Wizara ya Sheria Jumanne kuwasilisha orodha ya waliouawa katika msururu wa maandamano yaliyofanyika kati ya mwezi Juni na Agosti. Makundi ya haki za binadamu yanasema zaidi ya watu 60 waliuawa wakati wa wiki kadhaa za maandamano yaliyochochewa awali na mswada wa fedha uliopendekeza nyongeza ya ushuru, huku wengine wakitoweka wiki kadhaa baada ya maandamano. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.